Baada ya kutoka viwanjani siku chache baada ya kambi mbili za pamoja za Kawese eneo bunge la Kilome na ile ya Kiakituku eneo la Kaiti za waathiriwa mafuriko Makueni kufungwa, bado watu hao wanakabiliwa na janga kubwa la kibinadamu, kwani baadhi ya makazi yao yaliharibiwa na mafuriko. Steven Nzioka na taarifa hiyo kwa kina.
Mvua kubwa ambayo ilishuhudiwa kaunti ya Makueni kati ya mwezi wa 11 na 12 mwaka uliopita ilisababisha zaidi ya waathiriwa 600 kujumuishwa katika kambi za Kawese na ile ya Chakituku. Baada ya wiki kadhaa na mvua kuonekana kupungua, sasa mamia ya waathiriwa wamerejea kwao, huku wengi wakisema nyumba zao zimeharibiwa na kulazimika kuhamia kwa nyumba za kupangisha.
Tuko bado na wasiwasi kiasi ya kwamba hatuna habari kwamba serikali itaingilia kwa wakati unaofaa, kwa sababu mvua haijaisha na mvua bado itaendelea na kunyesha.
Picha za kutoka angani za kijiji cha Kawese na vijiji vilivyoko karibu zinaonyesha janga kubwa linawakondolea macho maelfu ya watu hapa. Barabara kuonekana kuharibiwa ni mojawapo ya masuala ambayo hayajaangaziwa.
Na kwanza hata nyumba yangu imeanguka, sina mahali hata naweza jenga.
Dhiki ya mafuriko ya Kawese inatajwa kuanzia pale wajenzi wa reli ya kisasa ya SGR walipokuwa wakijenga reli hiyo na kudaiwa kuelekeza mkondo wa maji kwenye kijiji hiki. Baadhi ya wenyeji wakitaja hasara ambayo wamekumbana nayo.
Chanzo chake ni ujenzi wa reli ile mpya ya standard gauge, na wamekuwa wakielekeza mitaro ya maji upande huu wetu wa Makueni kutoka upande wa Kajiado. Kwa hivyo kama watashirikiana na serikali zetu waangalie hizo tatizo na waje watekeleze, tutakuwa na imani ya kwamba maji wakati mwingine, wakati ujao hayatakuwa shida kwetu.
Wakati ule mwingine ilianza, ilikuja kafufua mzee, alafu sasa tukaendelea, ikaanza tena kuendelea na kukuja.
Shida hiko sisi hatuna chakula number one, manake shamba yetu hakuna kitu.
Kambi jirani ya Chakituku, eneo la Kaiti, imekuwa ni nyumbani kwa watu 453. Hapa wananchi walikimbia makazi yao kutokana na maporomoko ya ardhi.
Wale ambao wamefinywa sana, na kuna mmoja ambaye aoni mama mzee huyo, tutahakikisha tumemjengea nyumba. Pesa ambazo zilitengwa na wafadhili DHS watapata 8,000 ambazo zitawaanzisha.
Wengi waliofika kwenye kambi hizi wameelezea kuwa sio mara yao ya kwanza kufurushwa makwao na maporomoko ya matope au mafuriko ambayo huharibu makazi yao. Stephen Nzioka, KTN News, Makueni.
Familia moja kutoka Ugenya, kaunti ya Siaya wanalilia haki.